Vile vile AI imeundwa katika misingi tofauti, imeundwa katika misingi karibia mitatu kama sio minne. Msingi wa kwanza tunauita ni machine learning, ambayo hii AI kawaida yake inajifunza. AI ina tabia ya kujifunza ama inafundishwa kwa kutumia data. Kuna data ambazo zinakuwa zinakusanywa, then AI inakuwa trained kupitia zile data kwa ajili ya uchambuzi zaidi na utabibu. Sometimes unatumika kutumia hizo machine learning katika upande wa AI. Vile vile AI na deep learning tunaita. Deep learning, AI ina tabia inasoma tabia fulani then inazichakata hizo tabia kutokana na mazingira ya kawaida ya binadamu. Mfano AI inaweza kutumia, kwa mfano sasa hivi tunaona unaweza ukaipa picha ama unaweza ukaipa sauti ikafanya detection mbalimbali kupitia tu zile picha. Sasa hivi kuna vitu ambavyo mfano naita saratani, mfano saratani, kuna process fulani ambazo zinafanyika kwa ajili ya kutreatment zile saratani, lakini kupitia AI. Yaani AI unaipa sample ambayo then ina detect kama hii sample unaipa ina cancer ama la. Vile tunasema aina nyingine ambayo AI, mifumo mingine ambayo inatumia kujifunza inaitwa natural language processing. Sawa, hii ina tabia ya kusindika lugha kwa akili, yaani ni sehemu ambayo inalenga kuwezesha mashine kuelewa ama kutafsiri vitu, ndio inaitwa natural language processing. Kwa hiyo inasaidia kuelewa ama kujifunza vitu mbalimbali. Kitu kingine ambacho kinaunda AI inaita computer vision, yaani maono ya kikompyuta kwa Kiswahili chake na tunaita computer vision. Hii mashine inaweza tabia ni tabia ambayo kompyuta inawezesha mashine kwa ajili ya kutafsiri na kuelewa taarifa kutokana na nini, na ulimwengu ambao unawazunguka. Hizo ndio tunaita computer vision. Kwa hiyo ina uwezo wa kutambua ama kuona nini kinaenda kutokea, yaani kiufupi inaweza kufanya prediction vile vile, ndio hiyo inaita upande wa computer vision. So kupitia hivyo vitu vyote AI inakuwa inakusanya then vinakusanya pamoja na tengeneza kitu kinaitwa artificial intelligence kupitia misingi yote ambayo tumeizungumzia. Lakini AI ina matumizi kadha wa kadha ambayo tunaweza tukatumia katika upande wa afya kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa hivi tunaona kuna car ambayo ni self driving, kwa hiyo tunaweza tukatumia, tunatumia kwenye magari tayari ameshakuwa implemented, tunaona vile vile katika upande wa fedha AI inaweza kutumika kugundua udanganyifu wa fedha kwamba hii fedha ni bandia ama la, ama vile inaweza kufanya prediction katika upande wa biashara fulani kwamba hii biashara baada ya muda fulani aidha ita growth ama ita drop kutokana na sababu ABC. Vile vile tunatumia huduma kwa wateja, mfano kuna chatbots ambazo zinatumika katika AI. Zile chatbots ni part za AI ambazo unakuwa unatuma message unaona unapokea. Mfano WhatsApp, sasa hivi unaweza kucommunicate ukajihudumia mwenyewe, unatuma message then inakuwa replied, unatuma message inakuwa replied. Ile ni part ya AI. Kwa hiyo ni miongoni mwa akili bandia ambayo kupitia WhatsApp imekuwa trend iweze kufanyaje kupokea response na kujibu. Vile vile AI inatumika kutoa burudani. Wewe mwenyewe unaona sasa hivi kuna picha ambazo zinatengenezwa kutumia hizi AI, tunaita picha ambazo ni bandia, sio rasmi, ni picha ambayo kutengenezwa kutumia artificial intelligence, akili bandia. Vile vile inahusika katika masuala ya kijamii zaidi, masuala ya maadili, masuala yaani, kiufupi inatoa prediction, inaweza kufanya prediction ya kitu fulani kitatokea baada ya muda fulani, kitu fulani kitafanya hivi, kitu fulani athari zake, effect zake na vinginevyo. So hiyo ndo AI ambayo tunaweza kuita artificial intelligence kwa Kiswahili chake, kama nilivyozungumzia hapo awali, tunaita akili bandia. Inafanya process kama hizo na shughuli kama hizo.
Aisee, umetoa ufafanuzi mzuri sana Mohsin. Sasa Elon Musk anajitapa kwamba amezindua akili bandia mpya hiyo inaitwa Grok 3, akisema kwamba itakuwa ina uwezo mkubwa pengine kuliko zote zilizotangulia. Unaamini kwenye hilo kama mtaalamu wa masuala ya teknolojia?
Nafikiri itakuwa kishindani zaidi, kwa sababu unapokuja na teknolojia ina tabia, alipoishia mwenzako unaanza unaendelea mbele. Hiyo ndio teknolojia. Kwa hiyo Elon Musk anachokifanya atachukua mapungufu ya hizi AI zote zilizopita, then atakuja kivingine zaidi na kwa ajili ya kiushindani zaidi. So nategemea mambo makubwa sana kutoka kwa Elon Musk kupitia hii Grok 3.
Sawa sawa. Mwanzo umezungumza vizuri, umeifafanua kwamba akili bandia ni kama inafikiri kwa niaba ya binadamu na pengine inafikiri zaidi ya binadamu wakati fulani. Kuna athari yoyote nyinyi kama wataalamu mnaiona ya uwepo wa akili bandia?
Ya, akili bandia ina faida kadha wa kadha, lakini ukiacha faida kuna hasara zake vile vile. Faida ya kwanza naweza kasema inaweza kutumika katika upande wa matibabu kama nilivyozungumza hapo awali. Inatumika katika kufanya matibabu na kufanya prediction mbalimbali katika upande wa matibabu na katika upande wa vile vile AI inaweza ikatumika katika upande wa kujifunza. So Wanafunzi wengi sasa hivi naona wanapenda kutumia AI kwa ajili ya kujifunza, aidha wanapopewa assignment ama kufanya shughuli nyingine kwa ajili ya kupata knowledge mpya, naweza tukasema. Vile vile faida nyingine ya AI inaboresha ufanisi. Sawa. Kwa hiyo AI inatumia kufanya kuboresha ufanisi katika kazi mbalimbali ambazo binadamu wa kawaida angeweza kuifanya kwa akili yake, lakini angechukua muda mrefu, lakini kupitia AI inamrahisishia kufanya kazi kwa uharaka na kwa ufanisi. Kingine naweza kusema kupitia AI, naweza nikasema ni hivyo vile katika kazi ambazo ni very dangerous, sawa. Vile vile labda unaweza ukazungumzia kufanya research mbalimbali labda ambayo ikulazimisha wewe ufike katika sehemu za migodi ama viwanda ambavyo vina kemikali, lakini